Hello good people, karibuni sana guys. Kuna hii story yenye inakimbia sana hapa kwa mtandao and I have felt it's good I talk about it. So kuna huu kijana billionaire anaitwa Dennis Bright, alikufa 5 days ago, ndio alikufa na alikufia Mombasa, na alikuwa na vijana marafiki zake ama marafiki zake wa karibu walikuwa nao Mombasa. And guys, nimesikia jamaa mmoja akiongea na akasema kuwa jamaa mwenye walikuwa na yeye hiyo siku akasema kuwa yeye alipatana na Dennis Bright time alikuwa na shida sana, hakuna mtu alikuwa anampenda, yani alikuwa ameparara. Huyu jamaa akamchukua akamuosha na akakuwa mtu mwenye ako form, akamnunulia gari yake ya kwanza, anasema alimbuyia Premio. And after that akamwambia hapana, achana sijui na German machine, sijui nataka kukununulia, akamnunulia gari ingine. Wakaenda mpaka akamnunulia gari ingine. Saa wakafika mahali huyu jamaa akamwambia nataka nikubuyie gari, na kuna pia marafiki wengine wake, so akawambia twende moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Mombasa, twende tukanunue gari. So wakakuja mpaka Mombasa. Kufika Mombasa, huyu jamani kama alikuwa na pesa. Guys, nasikia tu ni billionaire but we, yani mtu ananunulia marafiki wake gari, si rafiki mmoja. Lazima huyo mtu ako na pesa mingi sana. So vyenye walifika Mombasa, huyo jamaa anasema kuwa walifika Mombasa na wakaenda kujinice, wakaenda kufurahia maisha, wakaenda wakalewa. So vyenye walilewa, huyu jamaa akakuwa yani amelewa sana. And video imetokezea guys, video ina land sana hapa kwa mtandao. Hiyo video yenye walichukua hiyo siku kama huyu jamaa akiwa mlevi kabisa, such that guys, mi hata nikiangalia hiyo video naona kama huyu jamaa tu alikuwa amekufa tayari. Nikiangalia tu hivi video naona huyu jamaa alikuwa amekufa, ni wao tu hawakuwa wamejua, but hata kama alikuwa amebakisha kidogo akatike, yani ile roho itoke kabisa. Cause nakwambia hiyo video ukiangalia vizuri, huyu jamaa hayuko kabisa, yani amelegea, kichwa iko hivi, miguu hata hakuna, yani alikuwa amekufa guys, ni venye tu hao hawakujua. So wakamchukua wakambeba, walikuwa wamebook hoteli yani ya kimataifa. Yani guys, ukiangalia hiyo hoteli yenye jamaa anaenda kulalishwa, yani unaamini tu, unaona kweli huyu jamaa alikuwa na pesa. So wakamchukua wakaenda wakamwekelea kwa kitanda, alikuwa na girlfriend yake, so wakalala. Huyo jamaa anasema around saa 9 ya usiku huyo msichana mwenye walikuwa na huyo kijana akampigia simu akamwambia hapana, Dennis hakunywi hata maji, najaribu kumpatia maji hakunywi hata maji. So akatoka, anasema kwanza alitoka na boxer cause walikuwa unaona sasa wale ni watu wenye wako na pesa, so walikuwa wamechukua mahoteli tofauti tofauti cause ni watu wenye walikuwa wameenda pale wako na mpaka ma girlfriend. So akaenda na boxer, akaenda ati vyenye tu alimwangalia tu hivi ati alipiga duru. Ye mwenyewe hata hajui alipiga ati duru, anasema hajui alipiga duru kwa nini, but tu venye alimwangalia hivi alisikia tu duru tu akapiga duru. Sasa watu kukuja, wakamchukua na wakampeleka hospitali. Venye tu alifika hospitali hivi akakuwa pronounced dead. That means huyu jamaa hata wakiwa kwa nyumba alikuwa amekufa. Hata ile time yenye walikuwa wanamchukua ni yani alikuwa karibu kukatika. And guys, acheni niwaambie kitu moja. Unaona sometimes mi silewi sana, mi si mlevi, sijawahi lewa, so sijui mambo mingi ya ulevi na nini, lakini mnaona mtu kabisa ako unconscious kabisa kabisa, eh? Huyu mtu hamwezi jiuliza mbona nyinyi wengine hamjalewa kama yeye? Mimi guys nafikiria maybe kuna mtu maybe alimwekea kitu, of which inasemekana kuwa postmortem imefanyika na hakuna kitu mbaya alikuwa amewekewa, ni pombe tu ilienda ikanini sana ikamweza sana such that akakufa. But guys, najaribu kufikiria, si hao watu wenye walikuwa na wao pia wao walikuwa na kunywa pombe? How comes yeye peke yake ndio alilewa hivyo? Na si mara ya kwanza kulewa, si mara ya pili. Huyo jamaa wanasema kuwa huyo jamaa huwa analewa.
Lakini mbona akalewa hivyo? So guys, hata ukisikia hiyo video ina maybe kuna mtu mmoja alimwekea kitu baya ama inaweza kuwa ni kulewa, alilewa akalewa zaidi, cause ukisikia girlfriend yake akicheka. I'm sorry for that guys, nataka kulala, mnaona macho yangu ni usingizi. So huyu jamaa, demu wake, girlfriend yake, ukisikia kwa hiyo video hiyo yenye inakimbia kwa mtandao yenye Dennis Bright amebebwa ama yani wamemuinua juu, yani waende wamwekelee kwa kitanda. Girlfriend yake anacheka, anasema mi na record hii cause akiamka nitamuonyesha. Guys, imagine huyu mdlep alikuwa anacheka kabisa, yani mpaka ye ukiangalia hiyo video, yani unaona huyu msichana anabo kabisa cause anacheka, yuko serious kabisa, anacheka cause hakuwa anajua kitu yenye kitamlamba, ha? Hakuwa anajua venye kunaenda. Imagine mi guys, mi hata nimestuka nikasema we we we, and the guy is a millionaire. So huyu jamaa amesema mimi mwenyewe, amesema yeye huyo ni rafiki yake, wametoka mbali na yeye ni yeye anakuanga na yeye ni kama PA wake. Akasema ni nini ingine naweza taka isipokuwa kukuwa PA wake. Watu wanasema yeye sijui tulimuua nini, tulimwekea dawa, tulimwekea sumu. Huyo jamaa amesema mimi mahali huyu mtu amenitoa, yani hakuna kitu ingine naweza taka kwa hii dunia. Amesema yeye kama ni pesa ako nazo, na ni pia anasema hivyo, anasema kama ni magari, huyu jamaa amembaia magari na hakuna kitu hii dunia angeuliza ingine isipokuwa karibu na huyo jamaa. Yani jamaa anaongea analia. Na lakini guys, we mi nimeogopa. Alafu kwa hiyo video ukisikiza vizuri, kuna mtu mwenye anauliza hey, una record? Akasema acha, lakini kuna mtu mwingine amesema acha record, tutamuonyesha. Na huyu msichana akasema hapana, lazima tu record tumuonyeshe kesho akiamka. So guys, ukiona hii ni kama kuna mtu mmoja mwenye hakuwa anataka video irekodiwe, but yani siwezi nikaongea sana niseme maybe alikuwa anajua kitu, but guys it's so sad, yani it's so sad. Imagine a billionaire, Na nasikia huyo kijana he's just si millionaire, billionaire. Unasikia anaenda na G-Wagon, eh? Yani huyu kijana ako na pesa, ako na pesa mbaya guys, hata huwezi jua huyu jamaa anafanyanga. Nilisikia watu wakisema ati ni hizi zenye zinafanyangwa ni akina Kafuri FX na aka kijana kengine kanajiita Kenyan Prince, inaitwa Forex Trade. Nilikuwa nasikia ati ni hiyo we, but mi sijui, lakini hizo pesa ni mingi watu wangu. Yeah. Hizo pesa ni mingi. Yani jamaa ananunulia, jamaa ako 25 na amenunulia mtu gari mbili. Akiendaenda anamwambia hapana, achana na hii. Anaenda hapana, achana na, unasikia walikuwa Mombasa kununua gari zingine. Alikuwa ananunulia marafiki magari. We, hey, ogopa ogopa, watu wako na pesa. Na si kwa hapa tunasema tu Kenya hakuna pesa we. Kama umesota sema ni wewe. So guys, bye bye. Nawapenda sana and see you in the next video. Guys, sijui wewe umerana aje kwa hiyo story ya this guy, cause we si kijana ako na pesa na kifo tu imembeba hivyo. Yani zile pesa zenye alikuwa nazo hakuna, hazingenunua hata uhai. Ye kifo jamani.
I hope I'll take the minimum time possible to explain this. Not everyone who has money has brains or is smart. Not everyone who doesn't have money is stupid. Some of them, their time might not have come. That is one thing I want you guys to agree with me. I've been dragged so much. I've even received a DM that I'm going to post here that has pushed me to do this video towards the death of Denno Bright, the guy is trending online. I want to clarify a few points here, guys, so that I can be clear, and I don't want my name, or rather my brand, to be dragged to such an incident, because it's not cute at all and it's online all over. So let me just talk about it because I feel like I'm triggered. Once I'm triggered, I'll talk about whatever is disturbing me. Number one, I went to Mombasa like almost a day later after the deceased that died. I wasn't there, I wasn't present.
I don't know what happened. I cannot explain because I wasn't there. I don't have any evidence. So kindly, those guys saying that I was in Mombasa during the death, kindly, I wasn't there. Point number two, I am not friends to any of the guys who was present during the death of the deceased. If at all we could be asked what we are, we could say maybe enemies. You understand? Because I've always had this crush of niggas who want to compete with me all the time. I wonder why. And yet they cannot even notify you that they are in a competition. Just bitter niggas who are young in terms of reasoning. So they always feel like life should always be about competition. But specifically, I am not closely related to any of the guys who was present during the death of the deceased. Kindly, guys, keep my name out of this. I'm receiving hard DMs. I'll post maybe one or two for you guys to see. I wasn't there. I don't know what happened. The guy you're trying to drag me that we were involved in the incident together, I've not talked to him like 3 months, almost 2 months, not 3, like 2 months. We've not been close. We don't follow each other for 2 months now. So don't think that it just happened recently. For 2 months. I don't even know how people go together, how they were in Mombasa, what they went to do there. I cannot be able to explain. Kindly, kindly, maybe you go and ask them, they come out clear to tell you what happened, of which I think they have explained elsewhere. I just went to see the guy because he was clean-hearted. That's all I knew about him. Whenever I could see him out there, he came at some point he came to support me whenever I was hosting at Abanos. So because I knew him as a clean-hearted guy who could just smile at you and say hi, and he had passed on. That is why I went to mourn him. So stop dragging my name to mud. Ask the people who were there at that particular time what really happened. Kindly, guys, kindly, and I repeat, kindly, don't. I've really tried actually to ensure that I inspire 1, 2, 3 or 4 people out here. There are people who have taken it positively. There are people who like me for that. There are people who took it negatively. That is their problem. Those people who took it positively, it has been of positive impact. We are at least trying. So, kindly, tafadhali guys, I won't talk much. I'm just done.